Bado.
Waje mtu wangu.
Kwa inakuwaje mwanangu?
Nyama sana.
Shwari lakini.
Okay.
Mwanangu we, mguu unauona hapa mwanangu wa kwako. Yangu naomba dakika 5 tu mwanangu tupige kipindi kimoja hapa mwanangu. Si unajua nipata hata kitu cha kurusha.
Sema mwanangu, sasa na wewe umezingua. Mimi saizi hapa kutoka. Sasa namba yangu si unayo kaka. Ungenipigia basi.
Wa bwana, mimi nilikwambia wakisha trend trend kidogo huko kwenye mitandao ya kijamii wanajikuta wao mastaa. Eti kuja kufanya interview mpaka umpigie simu.
Sema nini mwanangu? Kama unanikatalia kipindi cha dakika 5 tu baridi mwanangu. Wewe si unajikuta umetrend Instagram, umetrend YouTube, TikTok unatamba sana nini eh? Sasa mimi ninachofanya mwanangu, nakuhakikishia wewe na kukupoteza kabisa, na kuzima kwenye media zote. Kuanzia leo wewe hutosikika kokote wewe. Kwa mwanangu tusepe.
Wewe.
Nini?
Yaani kaka wewe unataka kunizima mimi?
Yaani wewe sisi kukupoteza wewe ni jambo la mara moja tu, si mbili tu.
Yaani usio kupiga simu tu kwenye media. Yaani huu tunatoka mguu wako, mguu wangu, kila media, media moja baada ya nyingine. Watu tunaambia hamna kumpa jamaa interview, hamna kumpa endorsement yoyote. Huyu tunamzima kweli huyu. Wewe si star mwanangu. Wewe unatuvimbia juzi juzi tu umeanza kutuvimbia sisi wewe. Si ndo makontawa.
Wewe, cheza na vyote usicheze na sehemu ya ugali wangu. Cheza na vyote usicheze na sehemu ya riziki yangu. Usicheze na sehemu ambayo inafanya mi familia yangu itabasamu. Kaka, umekuja kiheshima, nimekujibu kiheshima. Nimekuelekeza mazingira yangu kuwa kuna sehemu mimi nawahi. Sijakukatalia na wala sijakulingia. Kauli unayoizungumza kwa mimi inaniumiza. Kwa mimi nimehaso, ujue nilipotokea huko. Wakati na haso mimi hukuwepo. Nyie ndo mnafanya sanaa ionekane uhuni. Nyie ndo mnafanya wasanii waonekane wanatumia madawa ya kulevya, waonekane watu wasiokuwa na maana, waonekane mpaka wanakuwa na tamaa, wanakuwa mashoga, kwa sababu mna tabia, mnapandisha watu alafu mnawashusha, na mtu asipofuata maelekezo yenu nyie mnamshusha. Kuna wasanii wangapi leo wako wapi na walikuwa wakali? Mmewazima kwa sababu ya figisu zenu, kwa sababu tu amekataa kufuata masharti yenu. Kwa nyie mnajua madhara umaarufu nyie. Kwa bro, umaarufu unatesa. Mimi nimejiajiri. Kwa hakuna mtu yoyote nyuma yangu ambaye nikisema mimi nimeanguka leo ataninyanyua. Mimi ndio kichwa cha familia. Wewe unaongeaje? Unataka kunizima wewe?
Yaani lazima tukupoteze mazima, usisikike.
Haki ya Mungu wewe. Nyie nikiwachekea mtaniharibia kweli. Kwa nini mnataka kunizima?
Lazima tukupoteze.
Hey!
Wapo.
Sasa wale wenu mkaniharibie. Haki ya Mungu mtanifanyie hela ugali.